Hayo na unatakiwa sasa moyo wako uachilie kwa Roho Mtakatifu ili yeye akufanye ufurike, ufurike, ufurike. Tupo watu tulijazwa Roho Mtakatifu, lakini Roho Mtakatifu yuko peke yake na sisi tuko kivyetu. Roho Mtakatifu hafanyi kazi tena, tuko peke yetu na yeye peke yake. Tangu umenena kwa lugha siku ile, kunena kwa lugha kulikoma, na kama kumebaki ni kule kuigiza tu. Handa la wasei, handa la wasei, handa la wasei, handa la wasei. Maana ufahamu ulikariri ile lugha ya Roho Mtakatifu, imebaki sasa maigizo. Shamba la katani, shamba la katani, shamba la katani, shamba la mkonge, shamba la katani, shamba la mkonge, kilimo cha chai, kilimo cha chai, kilimo cha chai, kilimo cha chai. Umebaki tu kwenye maigizo, kilimo cha chai.